Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 23 mwezi ni wa 5 mwaka 2023, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Kama kawaida, Mwananchi ndo gazeti tunaanza nalo hapa, linatuambia Kenyatta Ruto vita mpya, awatimua wasaliti Jubilee. Habari kwa kurasa ni wa pili. Sakata vifo vya watoto njiti sasa laibua mapya. Ni sakata la watoto njiti kufariki dunia huko mkoani Tabora sasa laibua mapya, huku wauguzi wanne wakisimamishwa kazi. Aliyebaka ajuza wa miaka 94 kupata utajiri sasa kunyongwa. Habari huko kurasani wa 4 katika gazeti hilo la Mwananchi. Shilingi trilioni 3.5 za mageuzi ni bajeti ya ujenzi na uchukuzi kutekeleza miradi mikubwa na ya kimkakati. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hilo la Nipashe. Bongo Flava ilivyompa PhD Profesa Shani. Habari kwa ukurasa wa 5 katika gazeti hilo la Mwananchi. Nipashe ndo tunakwenda kulikamata mazungumzo maalum, Daktari Slaa kina Mdee watoke bungeni, atoa angalizo ufisadi katiba mpya. Habari kwa ukurasa ni wa 3. Ni mwaka wa miundo mbinu. Habari kwa ukurasa ni wa pili katika gazeti lako hilo la Nipashe. Wafanyakazi 200 urafiki kufutwa kazi, kiwanda sasa kufungwa. Habari kwa ukurasa ni wa 4. Katika michezo na burudani, Nipashe inatuambia Dortmund yanusa ubingwa Bundesliga. Habari kwa ukurasa wa 22. Ni klabu ya Borussia Dortmund katika ligi kuu ya Bundesliga huko nchini Ujerumani. Dortmund sasa yanusa ubingwa. Habari kwa ukurasa wa 22 katika gazeti la Nipashe. Robertinho aomba kushirikishwa hatua zote za usajili. Ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Robertinho Brazil anaomba sasa ashirikishwe katika kwenda kununua wachezaji. Daktari Samia Suluhu Hassan anunua tiketi 5,000 Dar es Salaam Young Africa versus USM Alger, ni kwa ajili ya mashabiki kwenda kuwashangilia wananchi. Mei 28 ndo fainali inapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, watumishi wanne kushtakiwa vifo vya pacha ni sakata la watoto huko mkoani Tabora. Habari yao iko kurasa ni wa 7. Mabalozi wapya wahimizwa diplomasia ya uchumi. Habari iko kurasa wa 20. Historia ya ujenzi wa barabara za trilioni 3.7 ni 7 zitakazojengwa kwa mpigo 2023 2024. Bajeti ujenzi uchukuzi ya jana hema bandarini reli viwanda vya ndege. Habari iko kurasa wa 4. TPA kutumia bilioni 820 miradi ya maendeleo. Habari iko kurasa ni wa pili. Kamati yaanza kupokea kero Kariakoo. Serikali yapongezwa kasi kutuliza wafanyabiashara. Habari iko kurasa ni wa 7. Katika michezo na burudani, gwiji la habari Tanzania Habari Leo linatuambia Samia anunua tiketi 5,000 Makambo Yakuba watua Kitayonsi. Ni wachezaji waliotokea katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa, Makambo na huyo mwenzake huyo Yakuba, sasa wanakwenda kutua katika timu iliyopanda daraja Kitayonsi. Robertinho akabidhiwa lungu usajili Simba Sports Club. Nabi ataja siri ya ushindi. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Africa ataja siri ya ushindi. Majira kurasa za mbele wanatuambia watoto mazingira magumu wateswa huduma za afya. Habari kwa ukurasa wa 9. Wasichana wanaojifungua changamoto kurudi shule. Habari kwa ukurasa wa 2. Zelensky azuru Uingereza ahaidiwa silaha zaidi. Ni rais wa Ukraine Vladimir Zelensky azuru katika nchi ya Uingereza. Usiyoyafahamu kikao cha Papa na maaskofu nchini. Habari iko kurasa ni wa pili katika gazeti hilo la Majira. Serikali yatangaza neema kwa diaspora, zimamoto wadhibiti moto soko la Bukoba. Habari iko kurasa ni wa 4 katika gazeti hilo la Majira. Rais Samia Suluhu Hassan afanya uteuzi. Habari iko kurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Majira inatuambia Rais Samia aongeza hamasa Dar es Salaam. Yanga Afrika nunua tiketi 5,000 katika fainali dhidi ya USM Alger. Msako wa vifaa Simba Sports Club waanza kunguruma. Habari kwa ukurasa wa 22. Uhuru kurasa mbele, Rais Daktari Samia afanya uteuzi mabalozi Wa 4. Habari kwa ukurasa wa 3. Kiswahili cha wapa ajira wa Tanzania nje ya nchi. Habari kwa ukurasa ni wa 5. Chama cha Mapinduzi CCM yaagiza ufumbuzi wa kudumu Kariakoo. Mapinduzi makubwa sekta ya miundombinu. Rais Daktari Mwinyi aendelea kufungua milango ya uwekezaji. Habari kwa ukurasa ni wa 4. Katika michezo na burudani, Rais Samia amwaga tiketi 5,000 Yanga versus USM Alger. Yusuf Mlela ataka tena kupigana. Habari kwa ukurasa ni wa 3. Kafu yatoa mafunzo leseni za klabu. Habari kwa ukurasa ni wa 22. Wa Machinga wenye kurasa za mbele na hotuba Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi 2023 2024. Mbarawa aweka wazi vipaumbele sekta ya ujenzi na uchukuzi. Habari kwa ukurasa ni wa 4 katika gazeti lako hilo la Wamachinga. Rais Mwinyi awakaribisha wawekezaji kutoka Katari. Habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Wamachinga. Katika michezo na burudani, Rais Samia anunua mashabiki tiketi 5,000 Dar es Salaam Yanga Africa versus USM Alger pale katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 28. Kuziona Yanga na USM Alger fainali Afrika ni shilingi 5,000. Refa wa Jumapili ya mechi ya Yanga vs USM Alger ni Mkongo. Ni refa hii anayekwenda kuchezesha game ya fainali ya mkondo wa kwanza kati ya Dar es Salaam Yanga Africa versus USM Alger, anatokea huko nchini Kongo. Daktari Mpango alimsaidia Daktari Magufuli kodi. Habari kwa ukurasa wa 7. Na Mwigulu msaidie Daktari Samia Suluhu Hassan kufuta kodi. Habari kwa ukurasa ni wa 7. Jamhuri linatuambia zama mpya, na pia sema satellite TV zitaonekana kwenye simu bila kutumia app. Serikali kujenga minara mipya 2358 tangu uhuru nchi ina minara 1300. Mwanamke kinara usafirishaji binadamu afungwa jela Mara. Habari kwa ukurasa wa 5 katika gazeti lako la Jamhuri. Kizungumkuti polisi halmashauri Kibaha, askari yadaiwa kuomba rushwa kumaliza mgogoro wa kiwanja. Maofisa ardhi nao wadaiwa kutaka kutapeli kiwanja hicho. Habari kwa ukurasa ni wa 4 katika gazeti lako hilo la Jamhuri. Katiba ni si sera wala ilani za vyama. Habari kwa ukurasa ni wa 8. Katika michezo na burudani, Jamhuri inatuambia vita vya makundi uondo uliopotea Bongo Flava. Habari kwa ukurasa wa 23. Yanga ni raha tu, ni Dar es Salaam Yanga Afrika baada ya kwenda kucheza fainali mbili. Ya kwanza inakwenda kucheza na USM Alger katika kombe la Kafu, na ya pili itakutana na wana Lambalamba kutoka huko Chamazi katika kombe la Azam Federation. Rais Samia afanya uteuzi mabalozi 4. Habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti la Jamvi la Habari Tanzania. Ripoti ya utendaji kazi ya bandari duniani, Benki ya Dunia yaisifu bandari ya Dar es Salaam kwa huduma, yaongoza kwa ubora dhidi ya bandari zote Afrika Mashariki ikiwemo bandari ya Kenya na Mombasa. Habari kwa ukurasa ni wa 4. Bajeti ya kishindo trilioni 3.554 kuboresha miundombinu nchini. Habari kwa ukurasa ni wa 4. Mwanaspoti yenyewe katika kurasa zake za mbele inatuambia fainali kafu Yanga akili kubwa yaweka mkakati kambini, yapewa mwamuzi wa Simba. Coastal Union wanataka pointi moja tu wasishuke daraja. Simba Sports Club ya vamia beki Rwanda ni yule naoza anayetimkia Ubelgiji. Edo Kumwembe mkumbuka Mrisho Ngassa. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwanaspoti. KMC yarejea Dar es Salaam. Habari kwa ukurasa ni wa 4. Daily News, Tanzania Eyes Top Logistic Hub tags the news on page 2. Dapot excels in WB rankings. The news is on page 4. Daktari Samia Suluhu Hassan appoint 8 new ambassador. The news is on page 5. Daily News katika michezo na burudani, Van Dijk expected on Liverpool of future. The news is on page 19. Samia offer Dar es Salaam Young Africa a 5,000 a ticket. The news is on page 22. Nabi squad rotation a pays off. The news is on page 22. Pindi Asia Golf Board of Government support The news is on page 22. The Citizen kurasa za mbele wenyewe wanatuambia where the back of Works Development Fund will go. The news is on page 2. A government launches diaspora a card. The news is on page 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 23 mwezi ni wa 5 mwaka 2023. Umepata kurasa za mbele na za nyuma kupitia kipindi chako pendwa kabisa hapa. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.